Hivi kaka, hujanionea kakaangu huko mtaani?
Ah, kakako namjua huyo, si mbavu mbavu hivi.
Eh.
Yuko maeneo gani wewe? Ukienda hivi kuna vibao hapa, anapenda sana kucheza draft hapa.
Ndiyo.
Utamuona hapa. Sawa?
Sawa.
Ah, poa poa.
Haya.
Usiwaze sasa.
Haya.
Kwani kuna nini? Kuna shida gani?
Wewe vipi? Hebu nyanyuka kwanza uniambie, nyanyuka.
Kaka tuache. Wifi kule amezidiwa.
Simama basi sasa, simama kwanza uniambie. Kuna nini? Hebu simama. Hebu nieleze, tulia sasa, tulia. Niambie kuna nini?
We kaka acha tu.
Eh.
Wifi kule nyumbani uchungu umemzidi.
Hebu twende, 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 twende. Mke wangu. Mke wangu.
Wewe hebu tulia, ukoje wewe lakini? Ah, usilete kudeka hapa saa hizi.
Dada. Huyu ana hali mbaya sana. Hebu no.
Ana hali mbaya chochote anadeka bwana wewe.
Nisikilize kwanza mimi. Bora niende mimi nikafanya taratibu za usafiri ili tuweze kumpeleka hospitali huyu.
Usafiri wa nini? Hospitali kwa nini? Wewe ulizaliwa hospitali wewe? Makubwa haya leo nayaona. Tulia hapo, mimi nishampigia mkunga anakuja na mwanao yule kasomea mambo kinesi. Anamzalisha hapo. Tuchukue huyo mtoto, watoto wa kike wanadeka, sijui kwa wajaambiwa. Uzazi kitu cha kawaida tu kabisa.
Basi mama, basi mama, sijitahidi.
Kaone aka.
Sasa dada na kaka, kwa nini msiende tuende hospitali?
Kufanya nini hospitali? Wewe unaujua uzazi lakini mtoto mdogo unaingia mambo sio kuhusu haya. Fanya safari kwanza.
Ni wazo zuri lakini na ndio hicho nitakanifuata.
Wazo la nini wewe toka.
Haya basi bwana.
Tulieni hapo wewe naye acha kelele tulia. Nadeka. Bora ulivyokuja haya. Pita huko. Nafanya kazi yako. Acha pressure. Majasho yanakutoka kawaida. Unavyojua kutia mimba ujue kama kuna kaka kama hizo. Tulia hapo wala usiwe na pressure. Anazaa bila shida. Nini kama unaumwa wewe lakini si uwe na amani. Ah. Ni mambo ya mwanamume unakuwa na mapresha. Wewe, hem tulia kwanza. Unataka kuchungulia nini? Nitakutia kibao sasa hivi hapa. Nishaanza kuona naona nivuruga. Wewe.
Tumefanikiwa kumzalisha.
Nilikwambiaje? Alikuwa na presha, nikamwambia anazaa.
Lakini mbona mmemchelewesha sana? Kiumbe, yani tumemzalisha mama yuko hali yake sio, yani sio nzuri. Yani itakiwa sasa hivi tumpeleke tu hospitali, ila kiumbe bahati mbaya.
Ah.
Na hata inawezekana atakuwa alibanwa yule, alimbana mama yake. Maana katoka kachoka.
Umeona sasa nilikwambia mimi wewe.
Sasa uliniambia nini? Mbona watu wote wanazalishwa na huyo mkunga, uliniambia nini?
Nimekwambia mimi. Hivi vitu haviwezekani.
Jamani,
Nimekwambia tumpeleke hospitali.
Bwana mwanamke wako mwenyewe kalegea, bwana mwanamke wako
Unang'ang'ana wanakuja huku. Maana yake nini sasa?
hebu kwanza
kalegea.
Unanipotezea kiumbe.
msipeane lawama kwanza, tunafanyaje?
Haja kutulia tu mtoto mwanamke kalegea.
Hali ya mama damu inazidi kumwagika humu ndani.
Hivyo mbona unakuwa mbishi sana dadangu? Kwa nini unakuwa mbishi?
Mimi wanakijiji sijawahi kuangusha hata siku moja, na sio mara ya kwanza kuwazalisha watu. Wananijua mimi mkunga na mwanangu yupo katika mambo ya hospitali.
Sijawahi kufanya kitu hata siku moja, mwenyewe nishavuruga, hata sielewi hapa nilipo. Sielewi hata nyinyi mnatenda mnagombana, mtu tayari kishazidiwa. We jamani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Shida nini? Maana huyu kanitoa kule kote nije huku. Kuna tatizo gani?
Mtendaji, huyu ni dada yangu. Mimi na mwanamke wangu yupo ndani ni mjamzito.
Wewe msubiri kwanza.
Ngoja kwanza. Naomba nimsikize kwanza.
Mtendaji subiri. Haya mambo ya kifamilia. Haya mambo ya kifamilia, wewe mambo ya kifamilia na serikali wapi na wapi?
Hebu ongea nikusikilize.
Mambo ya kifamilia tunamaliza yenyewe familia, mtendaji wewe.
Nyamaza! Mtendaji, mwanamke wangu ni mjamzito. Hebu niachie na wewe. Alafu nyinyi wawili nyinyi, amepoteza mtoto. Huyu nimwambia mke wangu tumpeleke hospitali. Anasema kwamba anaita wakunga humu ndani waje kumzalisha mke wangu. Inawezekana vipi? Nitaka nije kwako mtendaji, nichukue gari lako nimpeleke mke wangu hospitalini. Huyu ndo chanzo cha haya matatizo yote.
Mtoto amekufa?
Mtoto amekufa mtendaji.
Se. Mbona mnafanya mambo ya kienyeji sana humu? Kwa hiyo mtoto yuko ndani?
Na hata mama yake amepoteza damu nyingi sana mtendaji. Sijui nini cha kufanya.
Hebu ngoja kwanza.
Mtendaji, subiri kwanza, nasubiri kwanza msikilize mimi ni mkunga na ni wa kijiji, wananiamini kabisa.
Sawa, hapa ni kijijini lakini kuna sheria. Ngoja kwanza.
Si swala hili si tunaongea mtendaji, tutaongea tu tunamaliza.
Mtendaji, lakini hayo mambo tunamaliza tu, mbona vizuri.
Halo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Halo? Ya, ni mtendaji hapa naongea. Ninaomba lile gari langu RAV4. Njoo na maaskari wale wagambo watano, kuna tatizo hapa limetokea. Faster. Sawa. Yaani hili swala sitalifumbia macho.
Mtendaji, lakini ujue kulikuwa kuna haja hata kufika huko.
Sitalifumbia macho kabisa. Nitaenda kuozea jela.
Tunaongea kwa sababu huyu mimi kakaangu kabisa.
Mtendaji, ili swala tunaongea. Mimi mkunga wa siku zote. Mimi mwenyewe wewe mamako nilimzalisha. Eh? Wadogo zako wale wote, mimi leo kitukio hili la nani la bahati mbaya kweli.
Hivi wewe unavyoona mambo unayofanya unaona uko sahihi? Wewe ni tatizo, mtoto amekufa. Wewe unaona ni sawa?
Mama alimbana
Lakini
Huyo mama damu zote
mtoto, alimbana mtoto.
mtendaji,
sawa, na ndio maana zimewekwa hospitali, mahospitali kwa ajili ya kuwasaidia wamama wajawazito kama hao.
mtendaji, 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 sikia nikwambie, ujue lakini hata hospitali wanakubali.
Mbona unafanya vitu vingine vya kijinga jamani? Wewe una shida gani? Yaani mimi yaani mimi nilifikiri hivi una shida gani lakini? Mbona unafanya mambo ya kipuuzi kabisa? Nasema hivi, katika hili swala sitalifumbia macho, sitajali kwamba wewe sijui ni demu wangu, mke wa. Mbona mpumbavu sana wewe? Ona sasa haya mambo. Hivi wewe umesoma uje ufanye mambo haya ya kipuuzi? Ona huyu amekufa. Mtoto huyu ana haki zake za msingi kabisa. Na ndio maana kuna mahospitali yamewekwa. Utaenda kuozea jela. Pumbavu.